Ni jepesi. Ile ya kwanza lazima liwe jepesi. Nitajie kitabu cha mwanzo kabisa. Kwani mimi nimesema cha mwanzo kabisa cha nini? Unaona? Cha mwanzo kabisa cha Agano Jipya. Johnson. Nini? Mathayo ndio. Mathayo unaweza kutaja tu ila Mathayo wengi huko. Sasa ndio wa kwanza kaka. Ramon. Injili ya sawa, hilo jibu nzuri tu. Samsoni alikuwa nani? Leo kuja na maswali mepesi. Marieta. Samson alikuwa nani? Haya, Eric.
Mwamuzi.
Alikuwa mwamuzi. Sawa. Nani aliyempaka Daudi mafuta?
Aliyempaka Daudi mafuta ni Samweli.
Samuel. Okay. Wengine wanawaokoa, wengine hawajui kitu hapa ndani. Wao matokeo ya wale wazazi wale. Haya, tunaendelea. Musa hakufika nchi ya ahadi. Sawa? Musa hakufika nchi ya ahadi, sawa? Alifia mlima gani? Mlima Nebo. Haya, mfano. Nani alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli? Haya, tajeni wa kwanza. Nani alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli? Wewe. Maana kule kwa amenyosha yeye tu kwa kunyosha. Kwa nini? Wewe. Huyu. Wewe. Farao. Sauli. Haya, tunaendelea. Nitajie watoto wa Isaka. Mnaangalia MuPhilip Media, eh? Mnaangalia TV? Hamwangalii TV? Mnasoma magazeti? Mtoto wa Isaka ni nani? Gabriela, mtoto wa Isaka. Wewe hapa. Aha. Yakobo na nani? Yakobo na Esau. Mama yao aliitwa Angel. Aliitwa Rachel. Mama Yakobo na Esau alikuwa anaitwa Rachel. Marieta. Eh? Alikuwa anaitwa Maria. Dale. Rachel. Raheli. Mama yake na Yakobo ni Raheli ndio.
Alikuwa anaitwa Rebeka.
Rebeka. Kumbe najua maswali haya. Katekista hapa. Katekista. Najua kwamba Wanaulizana maswali huko, wanaenda kuuliza maswali sehemu mbalimbali huko. Yule katekista, wewe ulienda kuuliza maswali sehemu nyingine. Anauliza maswali gani? Ndio maana anasema Raheli, Raheli, Raheli. Hilo swali limeulizwa mara nyingi sana. Raheli hilo. Swali lingine. Nani aliye wapeleka Waisraeli mlima Sinai? Musa. Sawa, wewe sema Musa, bali tunasema kwa mkono wa Mungu. Musa. Na nchi ya ahadi nani aliwapeleka? Nani? Nani aliyewapeleka Waisraeli nchi ya ahadi? Musa. Musa alienda nchi ya ahadi, tunasema alikuwa ni maneno. Nani? Nani? Mna uhakika? Haya. Naendelea. Naendelea, tunaendelea. Wakati Samueli anaitwa, nani alikuwa kuhani katika hekalu? Kuhani Eli. Sasa hiyo tunataka kubadilisha swali. Gideoni alikuwa nani? Gideoni. Wala kule nyuma sasa wameamka. Gideoni alikuwa nani? Haya, Salome.
Gideoni alikuwa mwamuzi.
Gideoni alikuwa mwamuzi. Eleza kwa ufupi namna Musa alivyoitwa. Musa aliitwaje? Musa alivyoitwa, aliitwa na Mungu, sio? Si ndio hivyo? Aliitwa namna gani? Elezea.
Musa alipokuwa anatembea katika safari zake,
Alikuwa anachunga kondoo, alikuwa anatembea katika safari zake.
alikuwa anachunga kondoo, akapitia kijiti kikaanza kuwaka moto na sauti ikatoka kwa sauti ya Mungu akasema, "Musa, vua viatu vyako, maana hapa ni patakatifu."
Umefaulu sana, umejitahidi. Kwa Musa alikuwa akichunga kondoo, akaona kijiti kinaungua kiteketee. Akasogelea, alipokuwa anasogelea akasema, Musa, vua viatu vyako mahali hapa ni amepata yeye tu. Ile mlikuwa mmeshalala